Specialist need for mental health treatment.
Our Cooperatives Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya has asked Western Kenya residents to embrace coffee farming that had collapsed in the region. Speaking in Busia town during a farmer sensitization program, Oparanya observed the state has embarked on reviving the coffee sector through the revival of collapsed industries and giving farmers farm inputs. He asked farmers to enlist in cooperative societies to avoid the exploitation by middlemen. His sentiments were echoed by MPs John Waluke and Geoffrey Mulanya.
Imarika sana hapa Busia and all distinguished guests.
Tukawa na brokers wengi katika hiyo sekta ya kahawa. Sasa sheria, tumeleta sheria ya kuondoa hao watu na kuangalia ya kwamba tuna usimamizi mzuri katika sekta ya kahawa. Tunataka kila kaunti iwe na milling plan yake. So hapa Busia tuna lengo la kuleta milling plan kupitia kwa KPCU, lakini mtakuwa na kahawa ya kutosha? Mko tayari? Mtakuwa na kahawa ya kutosha?
Sasa tukuwe na research hapa na county government, tafadhali. Tunajua tuko na serikali mbili. Kisheria nyinyi shamba ni yenu. Mwenye mtupee shamba, waziri ako hapa, wako tayari wakuje wajenge cooperative hapa.
Kwa hivyo sisi ile coffee tunataka mtuletee hapa. Tunataka coffee inalimwa pia Uganda. Ile wanalima huko ndio tunataka ilimwe hapa. Nyinyi mkiangusha bei, sisi tunakimbia tunauza huko. Kule wakiangusha bei, sisi tunanunua ya huko tunaleta tunauza wapi? Hapa.
Our schools have been urged to embrace innovation.